Yupo siku wazalendo mutapambana vita kila mara, hamutarudi nyuma tena, munasonga mbele sasa hivi. Kwa sasa wazalendo mupambane, musitegemee serikali ya Kongo. Serikali ya Kongo inakula rushwa, musitegemee jeshi la Kongo. Wazalendo mupambanie haki za raia population, wanawaamini sana. Wazalendo mupambane sana. Jeshi la ipu muko wapi? Kwa nini munasikiliza FARDC? Jeshi la wazalendo muko wapi? Kwa nini munasikiliza jeshi la FARDC? Mukiendelea kuwasikiliza munarudi kila mara nyuma, pari ya kuavanse mbele munashindwa vita kwa sasa. Raia population inawategemea katika muda huyu bana. Wazalendo musonge mbele, wazalendo musonge mbele, muende kupambana kila mara gisi mulikuwa munategemewa. Wazalendo mulitegemewa sana, hatua rais aliwakutanisha pamoja na serikali la Kongo, mukaanza kuwategemea watu. Wazalendo mukasahau kama nyinyi ni wakombozi wa Wakongomani. Hatua FARDC ilikuwa ikishindwa kwenye uwanja wa vita. Munajua kwa sababu gani wazalendo hamsonge mbele? Kwa sababu FARDC inawatumia kila maumuzi yote. Hakuna siku wazalendo munachukua hatua nyinyi, munachukuliwa hatua na jeshi la Kongo kila mara. Muache kuwasikiliza kila mara, mupambane kwa sasa kama wazalendo, muache kutumia sasa hivi. Na kati yenyu kuna wala kula rushwa, wale wanakula rushwa wote muwaambie kwa sasa, hii ni hatua kwa kurudi kazi, muache kutumiwa. Koloneli Willy Ngoma anaitwa William Yakutumba, Jenerali William Kutumba, acha kuwa la pesa za wasi. William Yakutumba, amuka, fanya kazi vizuri baba, pamoja na Ngoma Zito sasa, pamoja na Irene pamoja anaitwa Jenerali Makanika, mushimame mufanye kazi. Waraia wanachoka sasa, wanaanza kuvuta machozi. Wazalendo tusonge mbele, wazalendo musonge mbele, mutengeneze chama vizuri, muache kusikiliza FARDC. Yes, karibu tena kama kawaida, mashabiki wangu wa Media Goma TV kwa muda wetu wa habari asubuhi ya leo, habari ya mchana wa leo, habari ya jioni wa leo, kupitia Media Goma TV utaendelea kujua mengi zaidi. Kwa sasa mnajua ni ripota Nelson katika muda wetu wa habari wa kila mara. Mashabiki zangu, mimi ni shujaa wa Kongo, mimi ni mshujaa wa wananchi wa Kongo. Kumbuka mimi ni mwanahabari kwa sababu raia population pour la paix dans une population, na tetea yani kutangazia habari kupitia mengi anayopitikana katika wenye uwanja mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo. Kwa sasa leo tuna mengi ya kuwatangazia na tuna mengi ya kuwachuza. Wazalendo mukuwe kama wazalendo wa Kabare, wazalendo wa Uvira, munajifanya kama FARDC. Mukitazama wazalendo wa Kabare wanapambana bila FARDC na wanaendelea kushinda vita. Kwa nini M23 kila mara inataka kuingia santre ya Kabare, lakini hawajapata nafasi? Wazalendo wamewaondoa. Wazalendo wa Uvira munakula rushwa kwa sasa, munajisahau kama nyinyi ni watetezi wa raia. Wazalendo muache kusikiliza viongozi vya serikali vya Uvira. Wazalendo murudi porini, mutengeneze chama chenyu. Mukitengeneza chama vizuri, Mutapambana na waasi kila mara na mutawaondoa katika eneo hizi, itakuwa ni funzo kwenyu. Na kama unavyonisikiliza kupitia Media Goma TV kwa sasa, kumbuka haya ninavyoimba hapa ni jambo lenye machungu, ni jambo lenye tofauti. Wazalendo, s'il vous plaît, wazalendo wa Uvira, Generale William Yakutumba, Generale Delphin Kalembe Ngoma Nzito, anayoitwa Erne Itombwe, anayoitwa Generale Makanika na Makanaka. Mara moja, hii ni hatua mwanze kufikiria mbili. Kwa nini FARDC inaendelea yani FARDC inawatawala? FARDC inawatawala. Kwa sababu gani FARDC inawatawala? Hamuwezi kufanya chochote bila masharti ya FARDC. Munasahau kama na nyinyi ni vikosi, munasahau kama na nyinyi muko na viongozi wazalendo kati yenu. Sasa kuna wale wazalendo wanafanya kazi ya uporaji, wanaanza kufanya uporaji kama gisi FARDC walikuwa wanaibia watu. Wazalendo munasahau kama nous sommes des populations, vous êtes là dans une kokote, waliwategemea zaidi. Kama unavyonisikiliza mara moja kupitia Media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment. Mbele ya kuzungumza, tunataka kuongea kwanza, hili ni kuja kuchambua habari zangu moja kwa moja. Nataka kwanza tuongee na kamanda umoja wa wazalendo kutokea eneo ya Kabare. Eneo ya Kabare kulikuwa vita tangu jeshi la M23 walivamia Kabare tarehe 8, eneo ambayo waliwavamia Kabare, lakini walikuwa kitokea pamoja, walikuwa kitokea eneo inaitwa Nyamulangalo katika eneo inaitwa Kabingwa na Kabulingu. Mara moja wazalendo walikuwa huku waasi M23 walikuwa huko, walipanda eneo mara moja hapo mbayo wakapigwa na jeshi la wazalendo. Kumbuka eneo ya Kabare hakuna FARDC yote. Kabare wanajitegemea peke yao, na ndio maana wanapiga M23 sana na hawana sapoti ya serikali. Serikali iliwaima sapoti, lakini walitumia mbingu zao zote za kiporini ili wajikinge waasi wasiwavamie gisi wanaovamia wanajeshi wa Uvira, gisi wanavamia kama wanawake. Tulipata nafasi ya kuongea na kamanda huyu na kuna mengi hapa nataka kuongea na nyinyi na mumsikilize moja kwa moja. Bwana kamanda, tunashukuru zaidi. Hii ni muda ndani ya habari ya Media Goma TV. Kuna mengi watu wamekutegemea na watu wanataka kujua ni nini utaongelea kuhusu mapigano yalikuwa katika upande huo wa kuelekea ndani na nini unaweza kuongea kwa wanajeshi wa wazalendo upande wa Uvira, ni nini unaweza kuongelea kuhusu wale wanajeshi kwa sasa?
Ushauri wangu kwa viongozi wa wazalendo wanaopatikana wilayani Fizi na Uvira ni kumwona Mon General William Amuri Yakutumba, Mon General Delphin Kalembe Ngoma Nzito, Mon General Rene Itongwa.
Eh, mm, mm, mm,
Mimi kitu ambacho naweza nikawaomba viongozi wangu waachane na siasa mbaya za jeshi la taifa FARDC, kwa sababu wanaendelea kuonyesha nia mbaya, wanaendelea kuonyesha ya kwamba hawana determination kwa kudefendre patrie yetu.
ah, mm,
Ndugu yangu mtangazaji, unajua pindi tunapoangalia determination la jeshi letu la Ibo, tunapoangalia jeshi letu la Serval, kwa kweli wanajeshi hawa wanaonyesha ya kwamba wako na nia ya kupigana vita, lakini inaendelea kuonekana kwamba commandement ndiyo kitu kinachoharibu vita, kwa sababu mwanajeshi ambao ana advance kufanya infantry, pindi kunapokuja kizuizi, lazima uongozi uombe jeshi la anga, lazima uongozi ufanye command ya drone, ufanye
ah, eh, mm, eh, mm. Na bwana kiongozi, hatua mara moja kama mnavyo kwenye uwanja mapambano, na tukiona mara kwa mara jeshi la waasi wanatumia mbingu za vita sehemu za anga. Serikali ya Kongo haina hizo vyombo vyanaopigana katika kama drone, ndege za Sukhoi na zingine kawaida. Ni kwa sababu gani nyinyi hampate ama viongozi kutokea katika sehemu ya vita? Kwa nini nyinyi hamtumie vyombo kama hizo bwana?
commande ya hélicoptère de chasse même Sukhoi, lakini uongozi haufanyi juhudi kama na hizi.
Mm, mm.
Eh.
Yote inaendelea kuonyesha siasa ambazo ziliupana mji wa Bukavu, siasa ambayo iliupana mji wa Uvira katika miezi iliyopita. Na ndio maana mimi naweza nikatoa usia kwa majemedari wanaopatikana Fizi.
Bwana kiongozi, hapo kidogo tu, kuna watu wanataka kujua hatua mara moja, kwa sababu tunaona kila mara Uvira kumeendelea kuavance, M23 inaendelea kujiavance kwa sana zaidi na kuondoa serikali iko katika upande ya Uvira, kila mara wanarudi katika nyuma kwenye uwanja wa mapambano. Ni nini unaweza kuambia viongozi hao wa kiwazalendo ama viongozi wanaomiliki katika upande wa Uvira, ni nini wanaweza kubadilika katika sekta lenye mapigano?
Waachane na siasa mbaya za jeshi la taifa FARDC, kwa sababu ni jeshi ambalo linaendelea kuonyesha kwamba halijawa na determination kwa ajili ya kumpiga adui, kwa sababu vifaa vyote vya kivita rais amevinunua, lakini wanaoviongoza ndio hawana ule moyo wa uzalendo, hawana ule moyo wa kupambana na adui moja kwa moja, kwa sababu pindi tunapowasiliana na kamanda wenzetu wanaopatikana katika milima mirefu ya Fizi katika
Hapo bwana kiongozi, wewe unazungumza kama tayari kuna gisi unavyotueleza, kuna gisi mnawasiliana na viongozi hao wenzenu kutokea upande wa Fizi na upande wa Uvira, hao wanakuambia nini? Na hatua mkizungumza, kamanda, kama wewe ni wa hapo kwenu, gisi mnavyopambana mnaokabiliana na waasi nyinyi, wao walikuambia nini kamanda? Na support mnapata financement vipi? Wanajeshi wa wazalendo wanapata financement vipi kwa sasa katika uwanja wa mapambano?
Milima mirefu ya Uvira wanaonyesha ya kwamba hata mara kwa mara kuna maeneo fulani pindi wanapoigomboa tena oda inatoka warudi nyuma. Katika ile kurudishwa nyuma tena adui anakuja kushikilia yale maeneo. Hii yote inaendelea kuonyesha siasa mbovu, inaendelea kuonyesha ya kwamba katika uongozi wetu wa jeshi la taifa hakujawa determination ya kumpiga adui, aidha determination ya kugomboa maadui. Na kitu ambacho kinachosababisha raia kwa leo wanaona kama vile sisi wazalendo hatuna nguvu, aidha sisi wazalendo hatuna uwezo wa kumshinda adui, ni kwa sababu sisi tuko nyuma ya jeshi la taifa. Unajua, sisi kama vile wazalendo tunapokwenda kupigana vita, kwa kweli tunaenda na nia moja, kwa kweli tunaenda na determination moja, lakini kitu kinachotuzuia ni ravitaillement, kwa sababu ikiwa tumeenda na munition, munition ikimalizika, inabidi mpaka tusubirie kupewa munition na jeshi la taifa FARDC. Na pindi tunapoomba munition mara kwa mara mrefu tunanyimwa munition, tunaomba munition, wanatuonyesha hakuna munition, msubirie.
Ampati.
Katika ile kusubiria inasababisha adui anapata ule mwanya wa kuprogresse. Na ndio maana mimi kwa mtizamo wangu kama vile kiongozi wa UPRBC, Union des Patriotes Révolutionnaires contre la Balkanisation du Congo, ningeomba serikali iangalie namna ya kutumia ili kuwapa wazalendo njia yao ya kupata armement, njia yao ya kupata munition kwa ajili ya kumkomesha adui kwa
Wa Bwana kiongozi, na kwa sasa jinsi unavyotueleza upande wa uko Uvira, na nyinyi kama upande wa Kabare mnakabiliana vipi na waasi wa M23 kwa sasa? Kwa sababu tayari tuliona tarehe 8 mulikuwa na mapigano zaidi katika upande wa hapo ndani ya Kabare. Hebu nyinyi huko Baraka, huko Kabare mnakabiliana aje na waasi?
Ndugu yangu mtangazaji, unajua sisi kwa upande wa tarafa la Kabare tuko imara, kwa sababu hawa magaidi M23 waliuvamia mji wa Bukavu vile tangia mwezi wa pili mwaka wa 2025, 2025, hadi leo mwezi wa saba tarehe 8 mwaka wa 2026, 2026, lakini hawa makafiri magaidi M23 hawajawahi kututimua na kutudeloger katika territoire ya Kabare. Ukitizama territoire ya Kabare iko katika kilomita 6 na mji wa Bukavu vile, lakini hawa M23 kila wanapokuja kuvamia ngome zetu tunawachapa, na pindi tunapowachapa wanarudi Bukavu vile, na laiti sisi wazalendo
Na nyinyi hapo mnatumia strategy gani bwana kiongozi? Mnatumia strategy gani ya kuwachapa adui hawa? Simwambie hata wale wa viongozi wako Uvira nao wakuwe na strategy kama nyinyi, ama mbingu zenye vita kupi kama nyinyi, kwa sababu tunajua wa viongozi hawa Ama nyinyi kama wazalendo wa Kabare, nyinyi hamuna sapoti na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kuhusu wanajeshi wengine wa wazalendo kutokea upande, kumbuka, najua Kabare inashikana mara moja upande ya Kalehe na sehemu zingine zinavyoelekea upande ya huko sehemu ya Hombo na sehemu zingine. Nyinyi mnatumia strategy gani, bwana mkubwa?
Wa wilayani Kabare, Walungu, Kalehe ilikuwa na usapoti wa jeshi la taifa kama ndugu zetu wanaopatikana katika milima ya Uvira na milima ya Fizi. Kama zamani tumeshaka kukomboa mji wa Bukavu na aéroport ya Kavumu, lakini katika vita ambayo tunayoiongoza wilayani Kabare, vita ambayo wazalendo wenyewe wanapambana pasi na kuwa na ushirika wowote ule wa jeshi la taifa FARDC, na ndio maana sisi tunaendelea kuwaomba raia wa mji
Na hapo bwana kamanda, yaani unasema kama nyinyi hamupate support yoyote kutokea katika serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na kwa sasa raia population wote walikuwa wamewategemea zaidi kama nyinyi ni wakombozi kama wazalendo, na tumeona kweli mmefelisha raia population kwa sasa. Na hatua nyinyi kama viongozi cha chama cha wazalendo, nyinyi mnaweza kuambia raia population wote walikuwa kiwategemea katika sekta, kwa sababu wameona kweli mmefeli vita kwa sasa. Nini mnaweza kuambia?
Bukavu, raia wa tarafa la Kabare waendelee kutegemea wazalendo na wajue ya kwamba sisi wazalendo hatutasaliti udongo wetu hata siku moja, na tutaendelea kupambana usiku na mchana mpaka pindi hawa magaidi watakapoondoka katika maeneo yetu na mpaka pindi watakaporudi Rwanda na Uganda, sehemu ambazo wametokea. Unajua ndugu yangu mtangazaji, walileta wa mercenaires kutoka Ufaransa, wa mercenaires sijue kutoka Turquie, lakini pindi wanapokuja wanakuta kabisa ya kwamba wazalendo wako imara. Na ni lengo gani na sababu linalosababisha M23 wameona ya kwamba hawana njia yoyote ile ya kufaulu, kwa sababu wameshindwa katika njia ya infantry, wameona hata artillery wameshindwa, na ndio maana wanaanza kuzitumia ndege zisizokuwa na rubani, drone za kamikaze. Lakini hii yote mimi kama vile msemaji wa wazalendo naendelea kuilaumu serikali
Hapo bwana kiongozi, na hatua M23 wanatumia hizo vyombo kama kawaida, jinsi unavyotangaza hizo silaha, na tunajua serikali ya Kongo iko na hizo vyombo nyingi zimenunuliwa. Rais Tshisekedi amenunua hizo vyombo, kwa nini hasiwakabidhi nyinyi wazalendo pamoja na serikali kweli mzitumie na nyinyi kwenye uwanja wa mapambano? Wewe unaongea nini ama unaweza kuambia nini serikali ya Kongo kwa sasa?
Yetu na vile vile kulaumu uongozi wa jeshi la taifa FARDC, kwa sababu rais amenunua vifaa vya kila aina, amenunua drone za kamikaze, amenunua hélicoptère de chasse, amenunua Sukhoi, lakini vifaa kama na hivi havifanyi kazi ipasavyo, kwa sababu sisi kama vile wazalendo pindi tunapo advance, ikiwa tutakutanana na kizuizi kikubwa, lazima artillerie itumike.
mtumie hizo vyombo,
Ikionekana artillerie nayo vile vile imefeli, lazima armée aérienne itumike, bimaana drone za kamikaze, hélicoptère de chasse na Sukhoi, ndugu yangu mtangazaji. Lakini vitu kama na hivi havitumike, na ndio maana inaonekana kama vile adui ana nguvu, lakini adui hana nguvu isipokuwa siasa ambayo kuonekana katika jeshi letu la taifa FARDC.
inafanya kazi Bwana, asante sana bwana kiongozi, tunashukuru zaidi. Tutakuja kuzungumza kwa habari zetu za jioni ndani ya media Goma TV na ndani ya media Bukavu TV. Tunakushukuru sana na uendelee kuwa na tutapatia habari zenye uhakika. Yes, asa watu wangu mnavyosikiliza mara moja, jeshi la wazalendo kwa sasa inabidi wajitegemee. Serikali la Kongo sio litu lenye kutegemewa, kwa sababu wengi katika wao wasi kusema serikali imenunua vyombo vya silaha. Niliwaambia vita la Kongo ni hatua serikali la Kongo halijaamua kumaliza kwenye mapigano iko katika upande wa Jamhuri ya Est na upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu, na ukiangalia kwenye vita liko ni upande wa Nord na Sud Kivu. Ndio maana niwaambia inabidi raia population wajitegemee, jeshi la wazalendo mwache kutegemea serikali la Kongo. Kumbuka raia population wanaokufa ni mandugu zako, mama zako, baba zako. Ndio maana mkiungana na serikali muwe na akili, msiwe kila mara mnasikiliza serikali moja kwa moja. Tayari nyinyi mlipewa silaha ili mkabiliane na waasi, inabidi mchukue hatua moja.
Mwende kwenye uwanja mapambano kwa kweli, bila masharti ya serikali ya gouvernement ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na itakuwa muhimu zaidi na itasaidia raia na itasaidia waasi, hata nao wataona kweli wazalendo wameamuka sasa, wamekataa yani kusikia tena masharti ya M23. Kama kuna nisikiliza kupitia media Goma TV, tunakutakia heri njema, tuje kupatana kwa habari zetu za jioni. Bye bye, na Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Bye bye.